Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na hizi ni tetesi za usajili kuelekea kufungwa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara na kufunguliwa kwa dirisha kubwa kubwa la usajili kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kamati ya usajili ya klabu ya Yanga ikiwa inakiri kuwa kwa msimu huu unaoelekea ukingoni kabisa hawakuwa vizuri kutokana na kuwa na changamoto nyingi za kiuchumi na fedha. Hussein Nyika amekiri kuwa hawakuwa vizuri msimu huu, ila msimu ujao watahakikisha mambo yanakuwa vizuri kabisa, kulingana na kuwa wanajipanga kiuchumi ili kuweza kusajili timu nzuri ambayo itaweza kuwapa mafanikio makubwa. Wachezaji wawili kutoka katika klabu ya Mtibwa wanatajwa kurejea katika klabu ya Yanga kuelekea dirisha kubwa hilo la usajili, na wachezaji hao wanaotajwa ni pamoja na goalkeeper wa klabu ya Mtibwa Sugar Benedict Tinocco ambaye aliwahi kucheza katika klabu hiyo na vile vile ni mchezaji anayetajwa kurejea katika klabu ya Yanga ili kwenda kuziba pengo la goalkeeper ambalo hadi sasa linaonekana kuwa kama vile ni tatizo sana katika klabu hiyo. Ikumbuke tu kuwa mchezaji huyu aliwahi kukipiga katika timu hiyo japo hakuwahi kupata nafasi ya kutosha katika klabu ya Yanga. Na mchezaji mwingine ambaye anatajwa kurejea katika klabu ya Yanga na yeye vile vile ambaye hakupata nafasi sana ya kutumikia klabu ya Yanga, lakini sasa anaonekana kwamba ni moto chini, naye ni Hassan Dilunga ambaye hadi sasa amekwisha kufunga magoli 5 katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na magoli mengine 4 akiyafunga katika michuano ile ya Azam Sports Federation Cup. Hassan Dilunga ambaye ni mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa sana kuwa wapo katika rada za Yanga kurejea katika klabu hiyo ili kuweza kwenda kuimarisha safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga na katika ile michuano ya kimataifa. Hii ni kuhakikisha kabisa kuwa Yanga sasa inakuwa katika ule mtiririko wake wa awali ilipokuwa ikifunga magoli mengi hadi mwisho wa msimu wa ligi. Kila msimu ilikuwa ikijitahidi kuongoza kwa ufungaji wa magoli mengi zaidi. Basi kuendelea kupata tetesi mbalimbali za usajili, updates mbalimbali za kispoti na wasanii pamoja na kisiasa, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.